Subscribe Miujiza TV.
Yaani goli hizi hizi sita asilimia 71.
Ina asilimia 71.
Bana.
Hiyo bado mnajenga timu.
Tunajenga timu ndio kwanza leo imeongezeka ina asilimia 71. Hizi goli sita hizi tumepiga, tunaona sasa timu ina improve kwa mchezaji mmoja badala ya mwingine. Leo hata ungeulizwa we man of the match nani, ungechanganyikiwa. Lakini watu wakasema ukisema yule yule unama, ukimbeba Kulwa Doto hatari, ukimbeba nani, wakaona kwa kuwa Kibu hajashinda nyingi, akasema kwa kuwa umeasisti, lakini pamoja na kuasisti mipira mitatu imegonga nguzo ya kwako na goli mbili umepata toka naniu, basi we ndo naniu, kwa sababu hizi goli mbili zilikuwa za Yanga kwa Kibu Dennis. Niliwahi kukwambieni Kibu Dennis anazifunga timu ngumu. Dodoma ni timu ambayo ni ngumu. Umeona? Alafu walivyokuja ile kupania na kufanya upinzani, sie tukajua ndo wale wale vivinywela magwiti au nyuma mwiko. Tukawaendea na ile filosofi ambayo tunataka kumfunga nyuma mwiko. Kwa hiyo tukawa place vizuri, wakaingia kwenye mfumo, tukawatia tatu.
Kwamba Kibu alikuwa rahisi ni
Cha kwanza ni wale wale. Kwa sababu mwalimu alishatengeneza ile squad ya mbele. Ndio maana siku zote tulikuwa tunasema winga Elia Mpanzu, winga Kibu Dennis, hawa watu Israeli Mwenda na mwenzake Shadrack Kiboka watakojoa mkojo. Shughuli itakuwa kubwa kwa sababu kifua chao hakiwezi kuhimili, watakuja kutoa penati bure. Na sisi tumewaambia sasa hivi mkifika pale hata mkikwatuliwa msidondoke, kwa sababu mashabiki, wachambuzi na nani wa nyuma mwiko na wachambuzi wale waenda kula nyama wanakuwa nani, hawataki penati. Kwa hiyo si hatutaki penati. Si umeona leo hamna mchezaji aloingia nayo akakatwa akadondoka ili mradi iwe penati. Tumekwenda kuwafunga hadharani. Sasa sijui leo huyu Mecky Maxime ataongea nini, maana achelewagi kulaumu marefa kusema Simba saizi yake. Leo sijui nyie mlivyomuoji kakwambieni nini sijui
Bana, na walisema mchezo utakapoisha wao ndo watakuwa wenyeji hapa.
hapa eh? Haya, sasa ndo unaona sasa hivi mtu akishakuja hivyo tu unatakiwa upige kama unapiga nyoka. Mtoto wa nyoka upigwa fimbo sawa na mama yake.
Okay. Hebu waweke watu sawa. Simba ikishinda dhidi ya Dodoma goli 6, sema Dodoma wagumu, lakini Dodoma wakifungwa na Yanga goli 4 wasema laini tu, Dodoma laini.
Wameuza.
Tofauti yake nini?
Wameuza
Kulwa na Doto hao. Sasa una wasiwasi gani Dodoma na hao? Si unaona akishindaga huyo kocha wao Maxime anasema tumezidiwa kiwango. Lakini akifungwa na Simba kama hivi analaumu, haiwezekani Simba tumeonewa na nini? Kwa hiyo tuna utofauti. Unajua hizi timu chawa wako wengi kuliko waliokuwa na uhalisia. Ndio maana tunasema Simba kila mechi yetu sisi ni ngumu. Umeona? Na msemaji wao alizungumza akasema kwamba kila mechi ina posho yake. Umeona, ina bonus yake. Kwa hiyo hii ilikuwa na bonus kubwa zaidi kwa sababu ya anacheza na Simba. Na sie timu inayopewa bonus ndio tunaitaka zaidi. Lakini maskini kocha Fadlu alitengeneza mfumo wake, umeshindwa kufanya kazi kule, nimekuja kumpiga mtoto mtu. Lakini sio mbaya, tutamtengenezea squad nyingine kwa sababu timu yao tunaamini ndio ile ile, haina mabadiliko, basi tunakwenda.
Si wamesema hawaji.
Kama hawaji, si unafutwa na ule mchezo mmoja? Unadhani watakubali? Utachezaje mchezo mmoja mwingine usicheze? Ukitaka ili muende hivyo, inatakiwa ufutwe ule mmoja, iwe wenyewe wawili hamjakutana, alafu ndo mnapambana.
Sheria ya wapi hiyo Mzaramo bana?
Na hiyo sheria ya kucheza mchezo mmoja mwingine usicheze iko wapi? Ligi haiwezi kukamilika hivyo.
Wao wamesema hawaji.
Hawaji, basi tutaenda kuchukua pointi tatu.
Wao wanasema walishakuja.
Walikuja wao.
Kuja.
Wamekuja wapi? Shirikisho la mpira ndo limetoa pointi tatu, limeahirisha mechi au hawakuona? Kwani sie Simba tulisema hatuji?
Nyesi mlianza kuahirisha mechi kabla.
Mliandika kwenye barua.
Bwana we. Kwani sie tulivyoenda ile jana yake kabla ya mechi wao walifanyaje?
Kumbe jana yake mlienda.
Si tulivyoenda kufanya mazoezi wao walifanyaje? Si walizuia? Na wote kabisa, hadi wasemaji wao wanasema sie tumeenda na mbuzi, sijui tumeenda na wazee, sijui na nani.
Kwa kuna mbuzi kwani?
Sijui wao, lakini sie twende na mbuzi, twende na wazee, twende sijui na vikongwe, hata twende na ashua zao mbuzi, lakini haturuhusiwi kunyimwa kufanya mazoezi kwa muda wetu. Kwa hiyo ule muda wetu tuwe tunafanya tunavyotaka.
Mtakuwa mwingie nao.
Baada ya muda sie tutaondoka, endeleeni. Sasa wale mabaunsa pale uwanjani walienda kufanya nini? Ile wote.
Lakini sheria Mzaramo inasemaje? Sheria endapo mkizuiwa kufanya mazoezi, sheria inasemaje?
Sasa kwa kuwa tumezuiwa kufanya mazoezi, ni wametutoa mchezoni. Sawa sawa, eh? Sisi tukasema sasa tuandike hatutakuwa sehemu ya mchezo. Sawa sawa. Kutokuwa sehemu ya mchezo lazima uweke akilini vitu viwili. Je, hawaji? Tumesema hatutakuwa sehemu ya mchezo.
Ina maana Simba ilitaka iingie pale kama ninavyoingia MZARAMO. Unamuona Mohamed Hussein yule yupo anaingia kule na kiatu chake, yule anaingia kule, na wao tunawatoa mchezoni. Sasa we utajuaje kama vile? Lakini wale baada ya kuchunguza wamekaa, wameangalia, wameahirisha mechi wao. Sasa sie tunakosa gani?
Subscribe Miujiza TV.